Kenya Sifuna, kuja karibu, kuja karibu, kuja karibu. Jana nilikuona, niliona clip mahali Sifuna Edwin Watenya amelewa sana, amekunywa, amelewa. Jana clip niliona na nikajua kitu ambacho kinasumbua Edwin Sifuna, na leo nataka nikupatie ushauri ndugu yangu, listen very carefully. Kwanza kabisa, wewe umetumiwa na hawa watu wanakudanganya, wanakupata unaunda ma rallies kila mahali, but they are very careful, they don't give you money. Wewe unaenda tu unapata ndege imelipwa na kina Pauline Njoroge, unapata tu vyakula mahoteli zimelipwa na kina Babu Owino. Your sponsors are not giving you any money, but they are using you to mobilize people. They have now made you to reach a status whereby wewe huwezi ukarudi ukaambia watu Nairobi kama unataka kiti ya Senate, kwa sababu umekuwa mkubwa kushinda hiyo kiti. Na kiti ya urais pia hawatakupea, ingawa na kufanya udhanie unaweza kupewa, na hawatakupea. Sasa umefika pahali ambapo kama yule freedom fighter alikuwa anaitwa Kinjekitile, alikuwa anadanganya watu kwamba ukioga hii maji hata ukipigwa risasi haiwezi kukuingia. Watu wameamini, wamejitokeza, wameoga hiyo maji. Sasa umeshindwa, utawaambia aje kwamba ilikuwa uongo? So Sifuna, sikiza hivi. Kuanzia leo ndugu yangu, usitumike tena na hawa wafadhili wako. Kama ni Uhuru Kenyatta anakufadhili, kama ni wa Mount Kenya Business Community wanakufadhili, do this, my brother, don't die of stress. Before you go for any other Linda Mwananchi rally, huyo sponsor wako hakikisha amekuwekea over 5 billion cash kwa akaunti yako, ndio wakikutumia wakutumie and you have your money, so that when you will lose hapo mbele juu watakuachilia. We umeafungua portal, umesema kwamba watu wajiandikishe wasaini hapo kuwa members. You are targeting 5 million. We are over 2 months later, hata hawajafika 50,000, 50K. We unataka kuniambia hawa watu wanakuchezea ama wako serious? Sifuna, huyo mtu anaitwa William Ruto hawezi akatolewa na hii michezo mnafanya. It needs serious support and it needs serious finance. Na usikubali kutumiwa tena before uende mkutano ingine yoyote, iwe ni Migori, iwe ni wapi, iwe ni wapi. Ndugu yangu, wacha kwanza hawa watu wakuwekee pesa kwa account 5 billion uzione. Wamekutumia, umetusi kina Atwoli, umetusi akina Wetangula, umetusi akina Mudavadi, wamekuelevate, umekuwa mkubwa kushinda viongozi wote walio wenye wangekupatia base. Sasa saa hizi you have nowhere to go. You can't come back to Nairobi to ask for a small Senate seat. You can't become president huko tu because wamekujaribu kusupport hawakupei. Hauwezi ukakaa na viongozi walio because now you are trying to reach out to them. Umewatusi, huwezi ukawafikia. Unashinda ukifanya unapiga mapicha to show off with kina Natembeya na Natembeya pia naye ako worried because ananyang'anya hiyo kiti ya governor ya Trans Nzoia. Sifuna, usikuwe mjinga na usitumike tena. This time round please, before mtu akutumie, wasitumie kina Pauline Njoroge ni wakora, wasikudanganye kina Babu Owino. Hawa watu hawa wasikudanganye, watu wenye hawakuwa na wewe wakati ulikuwa unang'ang'ana na baba. Upewe pesa yako kwanza kwa account, fixed deposit 5 billion ikae kwa account, ndio sasa ukubali kutumika. Ukitumiwa ndugu yangu, baada ya huu uchaguzi inakuja, you will die of stress. Be careful. Thank me later. Asante.